Hili ni jiji la Dar es Salaam, na haya mazingira unayoyaona ni maeneo ya Mbagala. Ndiyo, hapa ni Mbagala. Hali ikoje? Sasa basi, ili uweze kufahamu ni kwa kiasi gani maeneo ya Mbagala hali imekuwaje mpaka kufikia hii leo Disemba 10. Cha msingi fanya subscribe. Subscribe kwanza ili uweze kupata taarifa mpya kila iitwayo leo, na si tu taarifa bali unakwenda kuwa familia bora ya Mapochopocho Media. Sasa basi, acha nikujuze kinachoendelea Mbagala jijini Dar es Salaam. Kwa siku ya leo Disemba 10, inaonekana wazi shairi kuwa hali inaenda kuwa shwari katika eneo lisilotegemewa na wengi la Mbagala, ambapo Mbagala kwa asilimia kubwa Mbagala ni limekusanya watu wengi mbali mbali na wafanyabiashara wengi sana wadogo wadogo, ambapo kwa asilimia kubwa wafanyabiashara hawa hutegemea mahitaji yao kwa kila siku, na hata pia maeneo ya Mbagala kimazingira, yani makazi ya watu, makazi haya ya watu kwa asilimia kubwa maisha yao yanategemea kila siku watoke ndio mdomo uweze kwenda kinywani. Na machafuko yakianza, huwezi kuacha kuiangalia Mbagala, kwa sababu Mbagala ndiyo changamoto kubwa ya kuwa na watu wengi, nayo pia ipo katika mustakabali huo. Hivyo basi, kwa siku ya leo Disemba 10 inaonyesha watu wameanza kutoka, na sio tu watu wachache, bali kuna watu wengi sana ambao wanazunguruka katika kila eneo kuweza kujitafutia riziki ili mkono uweze kwenda kinywani. Maisha ni safari ndefu ambapo kila siku yanahitaji hatua mpya. Hatua mpya imeanza kupigwa leo, na hawa ndio wakazi wa Mbagala. Baadhi ya wananchi waliweza kuongea na vyombo vya habari, na moja kati ya mengi ambayo waliyazungumza ni pamoja na hali ya ulinzi na usalama inaendelea kuimarika. Wanasema wafanyabiashara wa mboga mboga, yani mboga za aina zote, wanasema kwa siku ya leo mboga zimepanda tofauti na siku za kawaida. Mfano, muuza nyama naye akasema kwamba nyama zake zimedorora, na hata hivyo zile nyama ambazo huwa wananunua na kuweka asilimia kubwa zimeanza kupungua. Hivyo wananchi ambao huwa ni wafanyabiashara wananunua nyama nyingi kwa ajili ya kuweza kupika supu, wengine kuweza kuunga kwa ajili ya mboga ya chakula cha mchana, wanasema kwamba nyama zimepanda bei. Hapo mwanzo zilikuwa zikiuzwa 11,000, lakini kwa hivi sasa wanauza 15,000, 14,000, yani kila mtu anapanga bei anayoijua yeye. Lakini mfanyabiashara mmoja wa kike ambaye jina lake hakujitambulisha alisema kwamba hali ni shwari, hivyo kama kuna mtu yoyote amekaa nyumbani anaishi maeneo ya Mbagala, basi aweze kufika na kazi ziweze kuendelea kama kawaida. Hakika tunaweza kujua mengi na kufahamu mengi katika siku hizi na hata siku zinazokuja. Wafanya biashara katika eneo hili wamekuwa na mchango mkubwa zaidi katika kuhakikisha wanalinda amani na usalama katika kila eneo. Hakika hali ni shwari, mazingira yako vizuri, hakika kila kitu kiko sawasawa katika maeneo haya. Tukizungumza na vyombo vingi sana vya usalama, vyombo vya usalama tangu jana Disemba 9 vimekuwa vikisihi na kusisitizia kuwa kila kitu kiko shwari na mambo yote yaende vizuri kama jinsi ambavyo ilivyopangwa kufanyika katika siku hizi. Na usiku wa kuamkia leo, ripoti kutoka kwa msemaji mkuu wa jeshi la polisi amesema kwamba kwa hivi sasa kila kitu kiko shwari, hakuna jambo lolote baya ambalo limetokea katika eneo lolote katika nchi ya Tanzania. Hivyo basi kila mmoja anayo haki ya kulinda usalama wa nchi yake. Tukirejea tena sasa hapa Mbagala, kila kitu kiko shwari, watu wanaenda kila sehemu, usafiri nao pia umechangamka.
japokuwa sio katika kile kiwango ambacho kilitegemewa na wengi, lakini hata kwa hali hii kidogo inatia moyo. Hakika siku ya leo Desemba 10, hayo ndiyo yaliyojili katika maeneo haya ya Mbagala jijini Dar es Salaam. Basi kama hujasubscribe, fanya subscribe channel hii ili uwe unapata kila aina ya taarifa ambazo tunazokuwa tunazichapisha au kuzipandisha katika chaneli hii ya hapa. Lakini pia jambo lingine la msingi, unaweza ukashare video hii na wengine waweze kuona. Bye bye. Na haya mazingira unayoyaona ni maeneo ya Mbagala. Ndiyo, hapa ni Mbagala. Hali ikoje? Sasa basi, ili uweze kufahamu ni kwa kiasi gani maeneo ya Mbagala hali imekuwaje mpaka kufikia hii leo Disemba 10. Cha msingi, fanya subscribe. Subscribe kwanza ili uweze kupata taarifa mpya kila iitwayo leo, na si tu taarifa bali unakwenda kuwa familia bora ya Mapochopocho Media. Sasa basi, acha nikujuze kinachoendelea Mbagala jijini Dar es Salaam. Kwa siku ya leo Disemba 10, inaonekana wazi shairi kuwa hali inaenda kuwa shwari katika eneo lisilotegemewa na wengi la Mbagala, ambapo Mbagala kwa asilimia kubwa, Mbagala ni limekusanya watu wengi mbali mbali na wafanyabiashara wengi sana wadogo wadogo, ambapo kwa asilimia kubwa wafanyabiashara hawa hutegemea mahitaji yao kwa kila siku, na hata pia maeneo ya Mbagala kimazingira, yani makazi ya watu, makazi haya ya watu kwa asilimia kubwa maisha yao yanategemea kila siku watoke ndio mdomo uweze kwenda kinywani. Na machafuko yakianza, huwezi kuacha kuiangalia Mbagala, kwa sababu Mbagala ndiyo changamoto kubwa ya kuwa na watu wengi, nayo pia ipo katika mustakabali huo. Hivyo basi, kwa siku ya leo Disemba 10 inaonyesha watu wameanza kutoka, na sio tu watu wachache, bali kuna watu wengi sana ambao wanazunguruka katika kila eneo kuweza kujitafutia riziki ili mdomo, ili mkono uweze kwenda kinywani. Maisha ni safari ndefu ambapo kila siku yanahitaji hatua mpya. Hatua mpya imeanza kupigwa leo, na hawa ndio wakazi wa Mbagala. Baadhi ya wananchi waliweza kuongea na vyombo vya habari, na moja kati ya mengi ambayo waliyazungumza ni pamoja na hali ya ulinzi na usalama inaendelea kuimarika. Wanasema wafanyabiashara wa mboga mboga, yani mboga za aina zote, wanasema kwa siku ya leo mboga zimepanda tofauti na siku za kawaida. Mfano, muuza nyama naye akasema kwamba nyama zake zimedorora, na hata hivyo zile nyama ambazo huwa wananunua na kuweka asilimia kubwa zimeanza kupungua. Hivyo wananchi ambao huwa ni wafanyabiashara wananunua nyama nyingi kwa ajili ya kuweza kupika supu, wengine kuweza kuunga kwa ajili ya mboga ya chakula cha mchana, wanasema kwamba nyama zimepanda bei. Hapo mwanzo zilikuwa zikiuzwa 11,000, lakini kwa hivi sasa wanauza 15,000, 14,000, yani kila mtu anapanga bei anayoijua yeye. Lakini mfanyabiashara mmoja wa kike ambaye jina lake hakujitambulisha alisema kwamba hali ni shwari, hivyo kama kuna mtu yoyote amekaa nyumbani anaishi maeneo ya Mbagala, basi aweze kufika na kazi ziweze kuendelea kama kawaida. Hakika tunaweza kujua mengi na kufahamu mengi katika siku hizi na hata siku zinazokuja. Wafanyabiashara katika eneo hili wamekuwa na mchango mkubwa zaidi katika kuhakikisha wanalinda amani na usalama katika kila eneo. Hakika hali ni shwari, mazingira yako vizuri, hakika hakika kila kitu kiko sawasawa katika maeneo haya. Tukizungumza na vyombo vingi sana vya usalama, vyombo vya usalama tangu jana Disemba 9 vimekuwa vikisihi na kusisitizia kuwa kila kitu kiko shwari na mambo yote yaende vizuri kama jinsi ambavyo ilivyopangwa kufanyika katika siku hizi. Na usiku wa kuamkia leo, ripoti kutoka kwa msemaji mkuu wa jeshi la polisi amesema kwamba kwa hivi sasa kila kitu kiko shwari, Hakuna jambo lolote baya ambalo limetokea katika eneo lolote katika nchi ya Tanzania. Hivyo basi, kila mmoja anayo haki ya kulinda usalama wa nchi yake. Tukirejea tena sasa hapa Mbagala, kila kitu kiko shwari, watu wanaenda kila sehemu, usafiri nao pia umechangamka, japokuwa sio katika kile kiwango ambacho kilitegemewa na wengi, lakini hata kwa hali hii kidogo inatia moyo. Hakika siku ya leo Desemba 10, hayo ndiyo yaliyojili katika maeneo haya ya Mbagala jijini Dar es Salaam. Basi kama hujasubscribe, fanya usubscribe channel hii ili uwe unapata kila aina ya taarifa ambazo tunazokuwa tunazichapisha au kuzipandisha katika chaneli hii ya hapa. Lakini pia jambo lingine la msingi, unaweza ukashare video hii na wengine waweze kuona. Bye bye.